Nikusalimu rafiki yangu kwa jina la Yesu Kristo popote pale ulipo na unapoendelea kunifuatilia. Mungu ametupa neema ya kujifunza na leo tunataka tuangalie katika safari ya maisha yako ya mafanikio ya kiuchumi, ya kiroho, ya kimahusiano au yoyote unayohitaji kwenye maisha. Mungu ameweka kanuni gani? Kuna kanuni za kidunia za mafanikio, lakini pia kuna kanuni za Mungu za kufanikiwa. Wengi ni watu wa Mungu wanataka watumie kanuni za kidunia. Hapo ndipo mambo yanakuwa mabaya. Unachoangalia ni watu wa dunia wao kuzidi kustawi kiuchumi, lakini watu wa Mungu wakifeli. Lakini Mungu anasemaje? Mungu anasema fedha na dhahabu ni mali yake. Ukisoma kile kitabu cha Hagai 2:9 mpaka 6 mpaka 9. Lakini pia tunaona Yesu mwenyewe analetewa uvumba, manemane, tunu na dhahabu, ukisoma Mathayo sura ya 2 mstari wa 9 mpaka 12. Lakini pia Mungu anaweza kusema na anasema atakupa hazina za gizani na mali za mahali palipojificha za siri. Soma Isaya 45 mstari wa 3. Sasa swali la kujiuliza, kama Mungu yeye anamiliki fedha na dhahabu na Mungu anatupa nguvu ya kupata utajiri, Kumbukumbu la Torati 18:8-18. Lakini pia anasema baraka za Mungu utajirisha wala hazichangamani na huzuni. Kile kitabu cha Mithali 22:10. Kwa nini sasa maisha yetu hayana matokeo? Sasa nataka nikupe kanuni ambazo zitaweza kukuongoza ili uweze kuwa ni mtu mwenye matokeo utakayeweza kushinda kiroho, utakayeweza kushinda kimwili na utakayeweza kutembea katika njia ile niliyokuambia. Ni Mithali 10:22, sio Mithali 22:10. Baraka za Mungu utajirisha wala hazichangamani na huzuni. Baraka za Bwana utajirisha ni Mithali 10:22. Sasa nataka tuende moja kwa moja kwenye kanuni. Kanuni ya mafanikio ya kimungu yapo kwenye kitabu hiki cha kwanza Torati, Kumbukumbu la Torati 28:1 mpaka 14, Joshua 1:1 mpaka 9. Lakini hapa nataka nikuongoze kwenye kitabu hiki cha Kumbukumbu la Torati 28:1 mpaka 14. Ukizingatia haya, mimi nakupa uhakika 100% utaanza kumwona Bwana kwenye maisha yako na ufalme wa Mungu utaanza kutenda kazi katika field ya mafanikio kwenye maisha yako. Maandiko yanasema itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii na kutunza kuyafanya maagizo yake yote ni kuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote. Narudia hilo neno. Anakuambia itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako. Sauti ya Bwana Mungu wako iko wapi? Ina maana kwenye neno lake, au kwenye ndoto anayokuonesha, au kwenye maono anayokuonesha, au kwenye unabii wa kweli anaokupa, au ile sauti ya ndani anayokupa, au maelekezo kupitia Roho Mtakatifu, au neno, au kwenye maombi unapoomba, sauti inaweza kutokea kukuelekeza. Sasa anasema itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii na kutunza kuyafanya maagizo yake yote ni kuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote duniani. Kwa Mungu ili aweze kukutukuza juu ya mataifa yote duniani, lazima ujifunze kuisikiliza sauti yake kweli kweli na kufanya yale yote jinsi sauti inavyokuelekeza na kuyatunza na kuyafanyia kazi. Mstari wa pili anaendelea kusema, na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usipo usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Sasa unaposikia sauti ya Bwana Mungu wako ukafata yale anayoyataka na yaliyokukataza ukayaacha na anayokuelekeza uyafanye kwenye neno ukayafanya, anasema nini kitakachotokea kwenye maisha yako? Ukianzia mstari wa 3 anakuambia utabarikiwa mjini, utabarikiwa mashambani, utabarikiwa uzao wa tumbo lako, utabarikiwa uzao wa nchi yako na uzao wa wanyama wako, wa mifugo, maongeo ya ng'ombe wako wadogo na wa kondoo zako. Anakuambia litabarikiwa kapu lako na chombo chako cha kukandia unga.
Anakwambia utabarikiwa uingiapo, utabarikiwa utokapo. Baraka Bwana atawafanya adui zako wainukao juu yako kupigwa mbele yako. Anakwambia watakutokea kwa njia moja, lakini watakimbia mbele zako kwa njia saba. Anakwambia Bwana ataiamuru baraka ije juu yako katika ghala zako zote, na mambo yote utakayoyatia mkono wako, naye atakubarikia katika nchi akupayo Bwana Mungu wako. Unaona, atabariki kapu lako, atabariki kila utakachokigusa, atabariki hata nchi akupayo Bwana, ili iweze kuzaa matunda mbele yako. Mstari wa 9 anaendelea kusema, Bwana atakuweka uwe taifa takatifu kwake, kama alivyokuapia, utakaposhika maagizo ya Bwana Mungu wako na kutembea katika njia yake. Lakini mstari wa 10 anakuambia, na mataifa yote ya dunia watakuona umeitwa kwa jina la Bwana, nao watakuwa na hofu kwako. Kwa hiyo ili hofu iwapige watu wa mataifa, dunia, watu wanaokuzunguka, wachawi, waganga, washirikina, hata mabosi zako, hata ndugu zako, hata kila mtu aweze kukuheshimu na kukuogopa na kukuhofia na kutoanza kukufanya chochote kibaya au kutishiwa na Mungu, hata kuonywa na Mungu kupitia ndoto na maono, ni pale unapofata maono ya Mungu, unapofata neno na amri na sheria za Mungu. Ndipo sasa anaiogopesha na kuitiisha dunia ili ipige magoti mbele yako, mataifa wawe na hofu juu yako. Lakini tofauti na hapo, ndo maana unashangaa watu wengi ni Wakristo, lakini wachawi, waganga, washirikina, watu wa giza, majirani, maadui, ndugu, kazini, wewe ni kushindwa, ni kushindwa, ni kushindwa. Ni kwa sababu jua kuna vitu ambavyo havijakaa sawa sawa kulingana na neno la Mungu anavyotaka. Lakini pia mstari wa 12 anakwambia, mstari tuanzie ule wa 11, anakwambia Bwana atakufanya uwe na wingi wa uheri katika uzao wa tumbo lako na katika uzao wa wanyama wako na mifugo yako na uzao wa nchi yako katika nchi aliyowapia baba zako kwamba atawapa. Mstari wa 12 anakwambia atakufunulia Bwana hazina yake nzuri, nayo ni mbingu, kwa kutoa mvua ya nchi yako kwa wakati wake na kwa kubariki kazi yote ya mikono yako, nawe utakopesha mataifa mengi, wala hautokopa wewe. Bwana atakufanya kuwa kichwa wala si mkia, nawe utakuwa juu tu wala hui chini, utakapoyasikiliza maagizo ya Bwana Mungu wako ni kuagizayo hivi leo kuyaangalia na kuyafanya. Mstari wa 14 na mwisho anakwambia msipokengeuka katika maneno ni waamuruyo leo kwa lolote, kwenda mkono wa kuume wala wa kushoto, kwa kuifuata miungu mingine na kuitumikia. Kwa hiyo usikubali kufuata miungu mingine na kuitumikia, maana unapoenda nje ya neno la Mungu ni sawa umefanya ukahaba wa kiroho, ina maana umeabudu miungu mingine. Lakini unapofuata sheria ya Bwana, amri ya Bwana, ukatenda haki, ukasaidia wahitaji, ukaishi maisha matakatifu, ukajitenga na dhambi, ukafanya maamuzi kulingana na neno, hapo ndipo Mungu atakutukuza na hapo ndipo utaanza kuona matokeo ukiamini, ukawa mwenye maono na kuzidi kusonga mbele katika Kristo Yesu. Nawapenda. God bless you. Be a shining star in Jesus' holy name. Thank you for watching.